Hapa mmepata mafunzo mazuri kwa maana ya matumizi sahihi na mazuri kwa ajili ya shughuli ambazo tunazifanya kila siku, na pamoja na kuepuka madhara hasa yanayowakumba au mnajiita blasters na wengine wachorongaji. Mimi nawapongeza kwa mafunzo hayo na vyeti vile mnavyopata. Nadhani huku mbele RMO uje utufikirie kwamba iwe sasa kila mgodi lazima uwe na mtu mwenye cheti. Hiyo itaongeza thamani, lakini itatuongezea usalama kwenye yale maeneo, na watu wakisikia mafunzo sasa mwitikio utakuwa maradufu kuliko huu.
Sikuwa nimeyatarajia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu walipokuja kwangu niliona kama tunazungumza kama ambavyo huwa tunazungumza na wengine, lakini kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya nikaona hapana, lazima na mimi niombe, lakini sikuwa na matarajio kwamba yatakuja kuzaa matunda na kutuweka hapa siku ya leo.
Kumekuwa na shughuli za baruti za kiholela na tukagundua tatizo kubwa ni ukosefu wa walipuaji. Tunashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, tulitambua kama wilaya tuna tatizo kubwa la walipuaji. Walipokuja watu wa Mzinga, tunashukuru watu wa Mzinga wakakubaliana na wazo hili na hatimaye sasa mafunzo yametolewa na wahitimu takriban 100 leo watakabidhiwa vyeti na wamehitimu. Ya sheria ya baruti nasema kabisa kusafirisha baruti lazima uwe na blaster. Kuhifadhi baruti lazima uwe na blaster. Kuchimba, mtumiaji anayechoronga na kulipua lazima awe blaster. Kwa kukosekana wataalamu hawa, shughuli zilikuwa zinaendelea, lakini changamoto za kiusalama zilikuwepo. Baruti ni kitu hatari, tumekuwa tunapata baadhi ya ajali. Kwa hiyo tunawashukuru Mzinga kwa elimu hii sasa, nadhani wametusaidia kuokoa maisha ya watu, ajali zitapungua, shughuli zitaenda vizuri, maana watachukua tahadhari. Usipochukua tahadhari kwenye shughuli za ulipuaji, unaweza ukaangamiza maisha ya watu.
Haya inakuwa na tija kubwa kwetu sisi wachimbaji kwa ujumla wake, kwa sababu awali tulikuwa tunachimba ama tunalipua bila kuwa na vyeti, kwa sababu ni kinyume na sheria. Usipokuwa na cheti, hata kama una ujuzi, unatakiwa tujue ujuzi wako umeupata wapi. Kwa hiyo sasa hivi mafunzo haya chini ya shirika la Mzinga ambayo wametuletea na wahadhiri kutoka chuo cha Dar es Salaam wamekuja kutufundisha. Kwa hiyo imeleta tija kubwa, na sasa wahitimu wote tunapata vyeti. Faida za vyeti ni kwamba sasa unakuwa ni ajira zilizo rasmi. Kwa hiyo tunawapongeza pia hata serikali kwa sababu imeshaongeza tayari ajira. Unaweza kuajiriwa kwenye miradi yoyote mikubwa ya kiujenzi hapa nchini.
Mafunzo haya kwa kweli sasa hivi tunayaona tumefika mahali pazuri. Tulikotoka kulikuwa na ugumu sana, kwa sababu tulikuwa tunachoronga bila utaalamu maalum. Kwa sasa hivi kupitia haya mafunzo kwa kweli naona tumevuka hatua nzuri sana. Changamoto ilikuwepo kwa sababu tulikuwa tujui jinsi ya kutumia vilipuzi, tulikuwa tunaleta hatari, vifo.
Uchimbaji tuliokuwa nao siku za nyuma kidogo ulikuwa unasababisha ajali nyingi kwa sababu hatukuzingatia taratibu na sheria za uchimbaji wa madini. Lakini kwa sasa tumeamini kwamba sasa tunaenda kuboresha kazi zetu, tutasababisha uboreshaji wa migodi yetu, usalama na hata upunguzaji wa ajali ndani ya migodi.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.